Okay. Siku ya leo nitawafundisha kuhusiana na cryptocurrency. Blockchain tulishaielewa, tulishajifunza sana na nitaendelea kuwafundisha kila siku ya Jumatatu nitakuwa nawafundisha blockchain. Kwa hiyo ni kwamba leo tutaona kazi ya blockchain. Blockchain kazi yake ya kwanza ni cryptocurrency. Inatumika kwenye cryptocurrency. Cryptocurrency zile zote zimetengenezwa na katika teknolojia ya blockchain. Alafu cryptocurrency zimetengeneza smart contract, zimetengeneza non-fungible tokens, zimetengeneza DeFi, ni decentralized finance, huduma za kibenki unaweza ukazipata kwenye blockchain, lakini imetengeneza, inatumika kwenye mabenki, inatumika kwenye business, inatumika serikalini katika financial management. Sasa tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency, tunaongea kwamba hiyo ndio ilikuwa application ya kwanza ya blockchain. Na hizi fedha za kidijitali ni fedha za kidijitali ambazo zinatumia teknolojia ya blockchain kurekodi, yani kurekodi information na kuwezesha miamala kufanyika. Kwa hiyo hatutumii ofisi za watu, hatutumii benki, hatutumii kitu chochote kukamilisha miamala, isipokuwa inatumia ile teknolojia ya blockchain. Kwanza kutunza rekodi ya miamala iliyofanyika, lakini kuwezesha hiyo miamala kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano wa hizi cryptocurrency ni Bitcoin, Ethereum, Binance, Cardano na kadhalika. Sasa hizi cryptocurrency zenyewe zinaweza zikatumika kama asset, I mean kama fedha za kidijitali, yani kama fedha, yani fedha ya kidijitali kama ulivyo unavyotumia M-Pesa na Bitcoin nayo inaweza, au cryptocurrency inaweza ikatumika kama fedha ya kidijitali. Sasa unaweza ukanunua vitu vya kawaida vya kila siku au ukanunua vitu vikubwa kama vile kununua nyumba au magari kwa kutumia Bitcoin. Kwa hiyo hizi cryptocurrency ni fedha. Cryptocurrency zinaweza zikawa kama digital asset, kama digital asset. Asset ni kitu ambacho kinatunza thamani, alafu baadaye unaweza ukakiuza ukatengeneza faida. Kwa mfano dhahabu, nyumba, magari, viwanja ni asset ambazo zinatunza thamani, lakini cryptocurrency zinaweza zikatumika kama token, digital token, ili uweze uka access, ukazipata huduma, ukazifikia huduma zinazotolewa na blockchain, lazima uwe utumie cryptocurrency kuzi access. Kwa mfano kama Forsage ni moja ya application iliyopo ndani ya blockchain ya Binance, ili uweze ukaifikia, ili uweze ukaifanyia kazi, ukapata huduma yake, lazima uwe na wallet, na wallet lazima iwe na hela. Kwa kuna applications nyingi au kuna matumizi mengi sana katika blockchain ambayo yana involve pesa, ambayo wewe kimsingi unapaswa kutumia cryptocurrency. Kwa cryptocurrency inatumika kama token kwa ajili ya matumizi mbalimbali, kwamba yes, mkiwa mnataka kupata zile huduma, basi ni lazima ununue zile cryptocurrency uweze kwa ajili ya kutumia ile blockchain yoyote, iwe ni serikali itaamua kutumia blockchain, basi kwa hiyo ile blockchain ambayo ina matumizi mengi, kwa sababu hizi blockchain zinafanya kazi mbalimbali, sio cryptocurrency peke yake. Jana nimewaonyesha kinachoendelea Dubai sasa hivi. Kwa hiyo sasa ni kwamba ukiwa unataka kuzitumia hizo services lazima uwe na hizo cryptocurrency ndani yako. Sasa hizi cryptocurrency unaweza ukazinunua kwa kutumia wallet yako. Unaona, unaweza kuwa na wallet yako ukanunua, kwa sababu unaweza ukaunganisha na benki yako, Mastercard au Visa, na ukanunua hizo cryptocurrency na zikatumwa moja kwa moja kwenye wallet yako. Na au pia unaweza ukanunua kwa mtu, lakini yeye ule mtu anakutumia kidijitali. Sasa na unavyokuwa unafanya ile miamala yote inarekodiwa katika blockchain ile kile kitabu. Sasa usije ukafikiria kwamba hizi cryptocurrency unaweza ukaletewa mkononi, hapana, au ukatumiwa, zinapita tu kwa njia husika. Sasa kila kitu kinatunzwa kwenye public ledger, daftari ambalo liko public, na zinakuwa secured, yani usalama wake unatunzwa na teknolojia ambayo inaitwa cryptography. Cryptography, kwa mfano ukiwa na simu yako unaona wanasema end to end encryption. Maana yake ni kwamba kama mtu akikutumia message kwamba Zoom imeanza, maana yake yeye akisoma kwenye simu yake anaona neno Zoom limeanza, lakini inapopita hapa katikati hapa mtu yote akitrack aweze kuona kwamba hii imeandikwa, hii message iliandikwa Zoom imeanza, inakuwa imebadilika, inakuwa encrypted. So ikifika kwenye ile simu ya mtu uliyemtumia inakuwa decrypted, alafu unaweza ukaisoma kama ambavyo mimi nimeambiwa. Kwa mimi huku na wewe kule mnaisoma vilivyo, hapa katikati inabadilishwa. Sasa teknolojia kubwa ya encryption ndio inaitwa cryptography. Kwa hiyo cryptocurrency inatumia mfumo wa cryptography, na ndio maana huwezi ukapata fake Bitcoin, huwezi ukapata fake Bitcoin au fake BUSD au kila kitu chochote, na ile miamala huwezi ukabadilisha, ikishaenda imeshaenda. Sasa tukienda cryptocurrency kama fedha za kidijitali, tutataka kuzicompare sasa na fedha za kawaida, na katika hapa tutatumia Bitcoin. Bitcoin itawakilisha cryptocurrency zote na dola itawakilisha fiat currency zote. Sasa ukija katika Bitcoin yenyewe haina geographical location. Hawezi kusema kwamba hii inapaswa kutumika nchi fulani na nchi fulani. Bitcoin inatumika dunia nzima, ni fedha ya kidunia. Kwa hiyo hauna sehemu yote ambayo watasema wanaikataa. Kuna sehemu ambazo watu wanazikubali kila sehemu, lakini ukiwa na dola sio kila sehemu watu wanaikubali, na ukiwa na T shillings sehemu nyingine hawaikubali, wanakubali tu katika ile nchi husika. Kwa hiyo ukimwambia mtu uchague pesa ya dunia au pesa ambayo iko tu hapo hapo Tanzania au Zanzibar peke au Zambia peke yake au Zimbabwe peke yake, atachagua pesa ya dunia. Kwa nini hawaichagui? Hawajui. Wakijua tu, siku wakijua wataichukua. Bitcoin yenyewe ili itokee, kuna process inaitwa mining. Ni process ambayo ina involve teknolojia kubwa, hesabu kubwa, fedha nyingi, computation ya hali ya juu na vitu vingine vingi. Ndio Bitcoin inatokea. Kwa kuna thamani kubwa, kuna gharama kubwa inatumika kuitengeneza Bitcoin. Lakini hizi pesa dola na nyingine zinakuwa printed. Kuna watu wanaziprint, wanaamua tu twende tukaprint. Wewe unafanya kazi kubwa ngumu ili uweze ukazipata hizo hela dola, lakini kuna watu wanaziprint, wanaziingiza kwenye system. Uhuni, wanaziprint, wanaenda kukukopesha. Yaani wao wanaprint wanakukopesha, na wewe Tanzania una print. Ukisema uwape hizo hela hawataki. Ukisema uende ukanunue, yani uchukue hela yako ya Tanzania uende ukanunue magari Marekani, hawakubali. Uende ukanunue nyumba Marekani, hawakubali. Uende ukapate matibabu Marekani, hawakubali. Ulipe deni lao, hawakubali. Yani hawakubali chochote, itumie huko kwao. Lakini wao wakiprinti wanakuletea, wanakupa misaada, wanakupa mikopo ya dola. Sasa maana yake ni kwamba wanataka wao wakiprinti za kwao ndio zitumike, za kwenu nyie mzitumie huko huko. Ndio maana unashangaa mbona sisi tuna hela, tuna majengo, tuna mbuga za wanyama, tuna bahari, tuna kila kitu, mbona tunakuwa maskini? Kuna mchezo mkubwa sana huko hapo unachezwa, na ndio maana cryptocurrency hazipendwi kwa sababu zipo nje ya mfumo wa wale watu ambao wana control, ambao wanakuwa wanachezea system. I mean, wanachezea akili za watu. Bitcoin ziko chache tu, milioni 21, haiwezi ikazidi hapo.
Kwa hiyo dunia nzima ina watu bilioni 7.9 billion, almost bilioni 8. Kwa hiyo ina maana wale watu lazima wagawane hizo Bitcoin milioni 21. Sasa unaweza ukaona kwamba Bitcoin iko chache, watu wanavyoifahamu ndivyo wanavyozidi kuidemand, na wanavyozidi kuidemand ndivyo gharama yake inaongezeka. Lakini hizi hela za kawaida hazina supply yake ni unlimited, wanaweza wakaprint yoyote wanayotaka. Sasa Bitcoin inaongezeka thamani kadiri muda unavyokuwa unaenda, lakini dola inashuka thamani kadiri siku inavyoenda, au shillings au kitu chochote. Zile fedha ambazo ziko controlled na serikali zinashuka thamani. Blockchain au is Bitcoin ni peer to peer transaction transfer. Ukiwa unatuma Bitcoin au cryptocurrency, mimi natuma na kutumia wewe directly, hamna kupitia kwanza, ngoja nisipeleke hizi Bitcoin posta au Western Union wakutumie au nimpe mtu fulani akuletee. Hizi unatuma wewe, mimi natuma wewe, unapokea bila kuwepo kwa mtu wakati. Lakini dola lazima usitume kupitia mtu wakati, lazima usitume kupitia benki, usitume kupitia Western Union, utumie mtu, umpe mtu apeleke. Lakini huku kwenye cryptocurrency ni peer to peer kati ya mtu na mtu. Okay, na tukienda hapa Bitcoin yenyewe ni solution ya matatizo mengi ya kifedha, ni solution kwa sababu watu hawawezi kuiprint, watu hawawezi kuleta uhuni kwenye Bitcoin, watu hawawezi kuituma fake Bitcoin fake. Lakini dola, kuna madola fake, watu wana print, wana manipulate kila kona. Na cryptocurrency hazitunzwi au tunziwi, no custodian. Hakuna mtu anayesema nakutunzia cryptocurrency zako. Kila mtu anajitunzia cryptocurrency zake. Lakini huku kwenye dola ni lazima watu wakutunzie, lazima hela zako uzipeleke benki wakutunzia. Ukikaa nazo wakakukamata nazo hela nyingi, wanasema unatakatisha fedha, lakini hizo hela ni zako. Sasa ndio tofauti. Sasa ukiwaambia watu wachague kati ya cryptocurrency na hizi hela za kawaida, wenye uelewa watachukua cryptocurrency. Sasa ukitaka kujua hizo taarifa kama ni za kweli, unaingia kwenye coinmarketcap.com. Okay? Sasa nitaingia hapo baadaye. Ukija cryptocurrency ni asset, ni digital asset. Sasa tutacompare kati ya Bitcoin na real estate, yani biashara ya majengo, makazi. Sasa tunataka tu compare kama ukiinvest hela kwenye real estate au ukiinvest hela kwenye cryptocurrency, tutaona wapi panakuwa kuna usalama, wapi kuna liquidity, kwamba hela unaweza ukiwa unahitaji wa hela unaweza ukapata, au inayo yenye high return. Sasa ukiichukua kwa mfano hii real estate mwaka 2010, sababu huwezi ukasema kwamba unajenga nyumba leo au unanunua nyumba leo afu upate faida leo. Hapana, tunaicheki katika kipindi cha miaka 11. Kwa mwaka 2010 ungekuwa umeweka dola milioni 1 ukanunua nyumba Dubai, ile nyumba ingekuwa inakupa 7% kwa mwaka, 7% kwa mwaka, ambapo ni dola 70,000, karibia milioni 150. Hiyo nyumba kwa mwaka itakuwa inakupa milioni 150. Sasa leo mwaka 2021 ukichukua ile dola 70,000 unayopata kwa mwaka ukazidisha mara 11, utakuta unapokea kwa mwaka dola 770,000. Hiyo ni hela nyingi sana, lakini ni kwamba haijaweza kukurudishia hela yako uliokuwa umeweka ya dola milioni 1. Sasa ukija hapa Mwaka huo huo 2010 ungechukua dola 100. Umeona, dola 100, sio dola 1,000 kama huku, ami dola milioni 1 kama huku. Hapa dola 100 tu. Ungenunua Bitcoin, ungepata Bitcoin kwa bei ya 0.01, senti moja. Kwa ukichukua dola 100 ukagawia senti moja unapata Bitcoin 10,000. Kwa Bitcoin kipindi hicho haikuwa na thamani sana. Sasa leo hizo Bitcoin 10,000 ukizizidisha na hela ya leo ni zaidi ya dola milioni 600. Hiyo ni karibia trilioni 1 na bilioni 200. Hiyo hela dola 100 inakupatia milioni 600 zaidi. Sasa ukimuuliza mtu kati ya asset umeweka dola 100 ikakupa dola 500, na huku uliweka dola milioni 1 ikakulipa dola 770,000. Sasa hapo katika asset mbili ipi ni bora? Bitcoin ni bora kiusalama, Bitcoin ni bora kwa sababu yenyewe haiogopi tetemeko. Ukiwa umeitunza vizuri, maana yake itakuwa salama. Ukija katika swala la liquidity, Bitcoin unaweza ukaiuza muda wowote unaotaka, na ukija katika high return, Bitcoin imerudisha hela nyingi zaidi ya ilivyo real estate. Kwa hiyo hapa nadhani mnaanza kupata ukubwa wa hiki kitu tunachofanya. Sasa ukishuka hapa utakuta kuna hii website inaonyesha, tutaingia tutaiangalia. CryptoCurrency ni token, watu wanaitumia. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini watu wanaitumia? Wanaitumia kwa sababu yenyewe ni token. Ili uweze uka access zile huduma nyingine, basi ni lazima utumie. Sasa hii taarifa iko Forbes, Tanzania considers crypto and boost Bitcoin as nations line up behind El Salvador to embrace decentralized finance. Hii ni PayPal, wameanza kutoa huduma za cryptocurrency kwa mamilioni ya watu wenye account za PayPal Marekani. Sasa kama cryptocurrency hazina maana, kwa nini ili kampuni kubwa iliyokuwa inafanya vizuri, kwa nini sasa hawa watu waingie katika cryptocurrency? Hii ni Microsoft, Ernst Young and ConsenSys to make the public Ethereum blockchain safe for enterprises. Kwamba kuna ma enterprises yanaanza kutumia hizi blockchain. Sasa kama watu wakubwa hao wanatumia, wewe ni nani hata ukatae? Dubai sets its sight on becoming the world's first blockchain powered government. Dubai inaingia kwenda kutumia huduma ya blockchain. Sasa Dubai, mfalme wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ni watu ambao wameibadilisha Dubai sana, wana vision kubwa. Sasa ukiona watu kama hao wanaingia katika cryptocurrency, wanabadilisha kila kitu serikalini kiweze kikafanya kazi hii blockchain. Maana yake amini kila kiweze kufanya kazi, basi ni kwamba iga kile wanachofanya.
Hii ACA inatumia Ethereum in the first SEC registered fund for digital shares. Sasa hivi wanaanza kutoa shares za kidijitali. Sasa hii ACA inatumia SEC. SEC ni Security and Exchange Commission. Sasa ina maana wale wameanza kutoa digital share na wanataka watumie Ethereum. Ukija hapa, Federal Reserve imeendorse Ethereum backed alternative to LIBOR, kwamba iwe an alternative ambayo iko backed up kwa ajili ya London Interbank Ordered Rates. Hii habari sio ya kwangu, hii habari ipo Forbes. Leading Japanese financial firm SBI Holdings imeanza kutoa huduma ya kukopesha cryptocurrency. Imeanza kutoa hiyo huduma. Sasa hapo unajiuliza kwa nini hii taasisi ya Japani ambayo inaongoza katika masuala ya kifedha, kwa nini ijiingize katika cryptocurrency? Ni kwa sababu wanajua more institutions are buying Bitcoin, say JP Morgan analyst. Sasa unaweza ukaona kwamba jinsi watu wanavyokuwa wanaingia huko. BlackRock's chief investment officer anasema Bitcoin itakuja kureplace gold kama asset, watu wakianza kuitumia kwa wingi. Ukija hapa kuna DeFi. DeFi hizi ni huduma ambazo za kibenki ambazo zinatolewa katika blockchain. Unaweza ukaona baadhi ya hizo huduma, kuna lending, kuna decentralized exchanges, kuna derivatives, then kuna payments na assets. Unaweza ukaona blockchain nyingi ziko pale ambazo zinakuja kutoa hiyo huduma. Okay, sasa baada ya kuelewa hivyo, nataka tuingie katika mtandao ili tuweze tukaipata website ya kwanza. Okay, sasa hapa nitaifungua. Ukiangalia, sorry. Ukiangalia hii sasa ndio website inaitwa Coin Market Cap. Sasa ukiangalia taarifa zilizopo zitakusaidia sana. Ukija hapa kwenye Coin Market Cap zipo cryptocurrency 12,960. Exchange, sehemu ya kununulia au kubadilishia cryptocurrency ziko 413. Market capitalization, yani hela ambazo zimewekwa kule ndani, thamani ni dola trilioni 2 milioni amini bilioni 580 milioni 554,532,859. 2.5 trilioni Tanzania, T for Tanzania, trillion, ambapo kwa siku ya leo volume 2 katika masaa 24 ni dola milioni ni dola bilioni 132 na milioni 30 laki 9 elfu 70 217. Hizo ndizo taarifa. Sasa ukija katika mabei sasa, ukija katika bei utakuja kuona bei ya Bitcoin ni dola 63,663. Bei ya Ethereum ni dola 4,118. Bei ya Binance ni dola 475. Bei ya Cardano ni dola 2.2 Hizo ndizo dola. Sasa je, nilisema pale hizi cryptocurrency zenyewe zinaongezeka thamani, ila dola inashuka thamani. Twende tukaangalie kama zinaongezeka thamani. Nataka niangalie miezi miwili iliyopita. Miezi miwili iliyopita kwa mwezi wa 10, mwezi wa 9, mwezi wa 8. Okay, iko inafunguka hapa. Nataka tuangalie mwezi wa 8. Hii hapo tarehe 1 August, Bitcoin bei yake ilikuwa ni dola 39,000. Dola 39,000. Leo Bitcoin ni dola 63,000. Umeona? Sasa hivi iko dola 63,000. Miezi miwili iliyopita bei ya Bitcoin ilikuwa ni dola 39,974. Kabla ya hapo ilikuwa dola 39,974. Ethereum ilikuwa dola 2,500. Leo Ethereum iko dola 4,100. Ukija BNB ilikuwa inauzwa 333, leo iko dola 400 na kitu. Ukija kwa Cardano ilikuwa inauzwa 1.3, sasa hivi inauzwa 2.2. Hapo sasa unaweza ukajionea jinsi ambavyo hizi cryptocurrencies zinapanda thamani. Tukienda mwaka jana sasa, tukienda mwaka jana, mwaka 2018, 19, 2019, 2020, hapa tuangalie hii hapa mwaka jana tarehe 5 Aprili, bei ya Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 6,791, 6,791. Bei ya Ethereum ilikuwa inauzwa 143, leo ni 4,170. Bei ya BNB ilikuwa dola 13, leo ni dola 490, na bei ya Cardano ilikuwa ni 0.03, leo ni 2.2 US dollars. Kwa unaona katika kipindi cha mwaka mmoja cryptocurrency zimepanda sana bei. Sasa tukija tukaangalia sasa kipindi ambacho Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan walipokuwa wanataka kugombea, wakigombana wakichuana na Lowassa 2015, tuangalie bei yake. Bei yake ilikuwa hapa tarehe, tuangalie mwezi wa 6, bei ya Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 239, and then bei ya Ethereum ilikuwa ni 1.3. 1.3 US dollar unapata Ethereum moja, na huku dola 239 unapata Bitcoin moja. Sasa tuende kwenye calculator tuangalie hapa. Okay, ngoja niangalie hapa online calculator. Aya, tuangalie, tumesema bei ya Bitcoin ilikuwa dola 239. Tuseme ungekuwa umeweka dola 1,000. Sasa uko umeweka dola 1,000 kugawia dola 239 ungepata Bitcoin 4.1 mara hela ya leo 63,000, 63,000 leo.
63,400, lakini sitaweka 63,400, nitaacha 63,000. Maana yake leo ungekuwa na dola 263,594. Hii hapa ukiizidisha na 2,400 ya Tanzania umepata milioni 600. Umeona? Angalieni hii hela, 632,635,983. Umeweka dola 1,000 umepokea milioni 600. Haya, katika Ethereum tumesema ilikuwa ni 1.3. Ungechukua dola 1,000 ukaweka katika 1.3 ungepata Ethereum 769. Mara bei ya leo 4,175. Umeona? Okay, sasa hii hapa ni sawasawa na dola 3,211,538 mara 2,400. Kwa hiyo ungekuwa leo na utajiri wa dola bilioni 7 na milioni 7, 7.7 billion US dollars. Kwa hiyo fursa ni wewe kutake action wakati huo. Inawezekana mwaka 2015 kuna mtu alikwambia ukusikia, na ukiteki fursa leo, maana yake usitake kuvuna leo leo. Umeona? Haitakiwi uvune leo leo, ina maana ni process, na ndio maana sisi process yetu hapa inaisha mwaka 2024. Tutafanya kazi kwa nguvu sana kwa mwaka 2021, 22, 23. 2024 ndio mwezi wetu wa kuwa matajiri, nitawaambia siku nyingine. Sasa ukirudi katika ule upande wa asset market cap, nimewaambia asset market cap. Ukija hapa kwenye asset market cap hii hapa. Sasa hii hapa na hizi zimekuwa ranked, asset zimekuwa ranked. Kwa hiyo utakuja kuona hapa, ya kwanza kabisa ni dhahabu, ya pili ni Apple, ya tatu ni Saudi, ni Microsoft, ya nne ni Saudi Aramco, ya tano ni Google, ya sita ni Amazon, ya saba silver, ya nane Bitcoin. Yani Bitcoin ni asset ya nane kwa ukubwa duniani. Imeipita Facebook, Tesla, Berkshire, Tencent Islamic, Nvidia, Visa. Umeona Visa hii hapa imeshinda. Johnson and Johnson imepitwa hadi na Ethereum. Umeona hizi asset, Samsung, Bank of America, Platinum, Mastercard, zote hizo ukiangalia kwa mfano Nike hapa au Toyota, zote bado zimezidiwa na Bitcoin. Kwa hiyo maana yake hii ni asset moja ya asset bora ambazo zinafanya vizuri na unaweza ukajionea mwenyewe katika ile rank ya nani zote duniani. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, hiyo ndio cryptocurrency na hiyo ndio ambayo sasa sisi kupitia Forsage tunaitafuta. Sasa hivi ukisema uende ukanunue Bitcoin uitunze, utahitajika upate dola 63,000. Dola 63,000 ni zaidi ya milioni 120 zaidi. Unaona, lazima utoe hela nyingi, lakini kwa kupitia Forsage Project 100 Days of Transformation mnaweza mkafanya mkachangiana mkafika level 12 ukawa na sloti zote. Baadaye sasa Mkaja mkaanza kupiga kazi, au hata umefungua level 7, piga kazi, uza zile slot, utakuwa unapokea hela zile hela usizichezee. Tutakuelekeza cryptocurrency za kununua. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani mmejionea jinsi ambavyo cryptocurrency inaweza ikakufanya ukawa milionea tu overnight. Mmekaa unajikuta tayari umeisha kuwa milionea. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu, tutakitilia mkazo na kuendelea. Sasa ndugu zangu, somo langu la leo nilikuwa nataka niwafundishe hizo cryptocurrency na niwa encourage muendelee kufanya kazi kwa bidii kupata zile BUSD. Tutawasaidia kuweza kutengeneza tutawasaidia kuweza kuendelea kujenga biashara yetu kadiri siku inavyokuwa. Basi kesho ni siku ya Ijumaa, ni siku ya graduation. Graduation inaanza saa 1 mpaka saa 3 ya Tanzania. Kwa kuna sehemu ya kwanza ni mafundisho special, lakini baada ya hapo itakuwepo celebration ya graduation. Watu watakuwa wanasikika kutoka sehemu mbalimbali. Nawakaribisha sana katika hiyo event. Nitawatumia ile message ya kuweza kutambua timetable na kuweza kujiunga. Kwa hiyo kesho karibuni sana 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 katika hiyo graduation, mwasikie watu wengine. Lakini huku huku tunaendelea na project 100 Days of Transformation. Leo ni siku ya 4. Hakikisha katika hizi siku 4 unatengeneza kitu, unafanya kitu. Umeona? Kwa hiyo kila kitu tuweze tukakifanya. Basi mimi naomba nimkaribishe Saidi Bazangi. Yes, kama na chochote cha kutuambia, kama kuna maelekezo yoyote, basi karibu brother. Unaweza ukajiunmute.
Kaka, asante sana kaka.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Karibu.
Ingawa na kibarua kizito hapa kidogo. Nimejaribu kuingia tu Zoom lakini niko na registration hapa na viongozi sijamaliza bado.
Okay, haina shida. Tusalimie tu kwa sababu na mimi nimeshamaliza, nimewapa somo zuri, nitawapatia hizi presentation mtazipata. Kwa hiyo yes, kiongozi tupe salamu, kama kuna mwongozo unaweza ukawataarifu watu.
Okay. Kikubwa ni kwamba mzigo ndo umeanza huo sasa. Inabidi kinachofuata hapo ni kazi. Ni kazi, na kila mtu aichukulie hii kazi ni ya kwake. Maanake asimwangalie mtu kwamba kuna kiongozi, kuna nani. Maanake aangalie kwamba mimi nataka nifike sehemu, alafu nimfikishe mtu sehemu. Maanake ajione kwamba kuna mzigo mzito kaubeba, unamwangalia yeye. Sasa hapo ndo utafanya kazi. Ukisema sijui nimwangalie, kuna kiongozi fulani atafanya hii habari, tutakwamishana hivi. Kwa hiyo kiufupi kila mtu achukulie kama hii kazi ni ya kwake binafsi. Ndo tutafika mapema. Lakini kingine ni washukuru pia viongozi kwa kuwa wasikivu, na bado tunaendelea na kazi, mashirikiano mazuri wanayoonyesha kwa members wapya, namna wanavyowaleta na kuwanyenyekea, manake ingawaje kwamba kuna changamoto zinatufika, lakini kiupande wangu mimi kama sijapata changamoto katika maendeleo, naona nimepotea njia. Mpaka nikutane na changamoto ndo najua ni sehemu niliyokuwepo ni sehemu salama, manake ninachokitafuta naenda kufanikiwa, kwa sababu nakutana na vikwazo kama vile ambavyo tunavyotoka safari, nikasema naenda zangu Pemba labda au sehemu au Dar, nikakutana na mawimbi makali baharini, basi najua kwamba hii ndio safari sasa.
Kwa hiyo safari yetu ya maendeleo tutakutana na changamoto nyingi za kupata kukataliwa, na hata ndugu zetu wanaweza kutukataa kwamba hicho kitu bana ni scam, hiyo kitu ni hakuna, ni mafreemason hao ni nini. Lakini wewe baki katika reli, baki katika reli na angalia target yako pale unapotaka kufika, na changamoto zichukulie kama ni kwamba ni kitu kinachokuvusha ndani ya hiyo safari. Yani zifanye changamoto ni punda au ni kipando cha kufikia katika hiyo safari. Hapo ndo tutaweza kufika pia. Lakini kitu kingine nizidi kuwapa moyo ndugu zangu kwamba tulipo ni sehemu salama na viongozi wanajitolea kwa hali na mali na bado tuko pamoja. Nisiendelee kuongea sana nafikiri, na huku kuna watu nimewaweka wamekuja tokea asubuhi, tuko pamoja, niko pamoja nao. Kwa hiyo naomba nikomee hapo kiongozi, asanteni.
Asante sana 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 kiongozi kwa maneno yako mazuri na kututia moyo kwamba unapokuwa unakutana na vikwazo, unapovishinda hivyo vikwazo ndipo unapotengeneza pesa, kwa sababu ingekuwa ni rahisi kila mtu angekuwa tajiri, lakini matajiri ni wale watu ambao wameshinda vile vikwazo, na ndio maana wapo wachache. Watu wengi wanavikimbia vile vikwazo. Kwa hiyo ukisimama mpaka mwisho, pale ndipo ambapo unaweza ukafanikiwa. Basi ndugu zangu, naomba twendeni tukawaalike watu kesho kwenye graduation, njooni. Jumamosi tuna master class training. Kwa hiyo Ijumaa, Jumamosi tunaunganisha pamoja, tunaunganisha pamoja. La Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi tunafanya wenyewe. Kwa hiyo kesho tuna graduation, alafu Ijumaa, Jumamosi tuna leo ni Alhamisi, Jumamosi tuna master class training ya pamoja, Jumapili mapumziko, Jumatatu tunarudi tena kwenye webinar. Lakini tukitoka hapa kwenye webinar, wewe nenda kaendelee kufanya kazi, endelea kujifunza, material yapo, video zipo, pitia na tuweze tukafika. Otherwise, naomba niwatakie usiku mwema. Naombea pia baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi ili muweze mkakamilisha yote. Asanteni na usiku mwema. Bye bye.